Majira ya saa 4 kasorobo, jopo la majaji watano wakiongozwa na Jaji Mohamed Warsame walikuwa tayari kutoa uamuzi huo wa kihistoria wenye umuhimu mkubwa katika shughuli ya uchaguzi mkuu ujao. Kesi 125 zikiwasilishwa huku masuala kadha wa kadha yakiangaziwa.
The powers exercised by IEBC are not unlimited, uncontrolled or unhindered. They must be exercised in a manner that does not contradict, override or destroy the various provisions of the Constitution.
Baadhi ya walalamishi wakiteta kuhusu hatua ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini ya kupuuza idadi katika maeneo bunge yao, huku wengine wakitaka maeneo bunge yao kugawanywa. Wengine nao wakiilaumu tume hiyo kwa kutozingatia mipaka vyema wakati wa kuratibu mipaka ya maeneo bunge mapya. Ni uamuzi ambao kwa kiwango fulani umeiondolea lawama Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini, huku baadhi ya kesi zilizowasilishwa zikitupiliwa nje. Na sasa suluhu kwa wale ambao hawakuridhishwa ikiwa kukata rufaa.
Caution that in taking into account the rights of the minorities and marginalized does not mean that the IEBC is obliged to create sectoral, ethnic or clan enclaves.
Majaji hao walidinda kuagiza kuundwa kwa maeneo bunge mapya na badala yake kushikilia kwamba sheria iliruhusu kubuniwa kwa maeneo bunge mapya 80 tu, na hivyo basi tume ya IEBC haingeweza kuziridhisha jamii fulani kwa kubuni maeneo bunge mapya. Baadhi ya jamii hizo zikihoji kutengwa kwa misingi ya kuwa na idadi ndogo ya watu.
We must emphasize once again that the delimitation of the electoral boundaries is not the only means by which the problems of minorities and marginalized will be solved.
Hii ikimaanisha kwamba eneo bunge la North Horr katika kaunti ya Marsabit halitagawanywa licha ya wenyeji kulalamikia ukubwa wa eneo hilo ambalo kwa kawaida hulinganishwa na mikoa mitatu. Mbali na hayo, mahakama imefanyia marekebisho baadhi ya majina ya maeneo bunge, japo ilisema kwamba kubadilishwa kwa majina hakumaanishi kwamba mipaka nayo imebadilishwa.
That a simple name change does not mean that the physical constituency or that the word or constituency has ceased to exist.
Na sasa linalosalia ni utekelezaji wa ripoti hiyo ya tume ya IEBC pamoja na maagizo ya mahakama. Janet Chapia, Citizen Nipashe.